BBI proponents to adhere to the letter and spirit of our constitution. The BBI public rallies so far have given the impression that unless if you support wholesale the BBI, one is not welcome and is considered an enemy. The recent Narok rally took the intolerance a notch higher by the ethnic profiling openly advocated by a section of leaders. The fact that the BBI drivers present at that meeting did not seek to set the record straight right there at the rally it's not only unhelpful, but also suggests that they were at peace or endorsed those divisive and unconstitutional utterances. We are aware that the ODM political party authored a letter a day after cautioning a member. This is a case of too little, too late. They needed to have done it right there at the meeting. As matters stand, majority of those who attended the rally may never know that anyone ever disapproved of the intolerance displayed on that day. They most likely will think this is the new normal. Some key proponents of BBI have called for referendum by June this year. We're telling them, in case it has escaped their attention, the Constitution only provides for two methods of its amendment: parliamentary and popular initiative. If it's a parliamentary initiative, we need to be told. If it's a popular initiative, we are all aware that the million signatures required are yet to be collected. They are yet to be verified by IEBC, if at all, before the process can be released for debate by the county assemblies. Therefore, talking of a referendum by June is a pipe dream. We must, as Kenyans, refuse to be blindfolded and bulldozed into supporting what we do not know about, or to be excluded from debating or participating in matters that affect us. It is every individual's right to be part of the process, irrespective of whether you support the process. As Kenyans and as Nark Kenya, we demand no less. We want to thank you. That's the end of the press statement. If you have any clarification, although I think it was very clear.
Yes, my question, two key questions. One, with regard to your party expressing their disappointment with the continued flying of the Chinese nationals, do you think of the rumors that maybe the economic ties could be the reason maybe China could have forced their flights to Nairobi?
Yeah.
And secondly, with regard to what you said, the town hall meetings appear to be a closed affair. Yesterday, the team was in your home county. Why didn't you maybe think about joining them and telling those driving into their face? Maybe you face the cameras there.
I've already said that those town hall meetings are by invitation. So whoever is organizing invites the leaders aligned to them. I'm certainly not aligned to the administration in Kirinyaga. And I have not been invited anywhere in Central because they know my sentiments, which actually shows morbid fear for contrary opinion. And it's not just me. There are many, many leaders who are not invited in many places. And then the endorsement rallies. Like a rally can actually pass a resolution, quickly pass the resolution. That's why now there is this method of the validation in the town hall meetings. It is okay to do that because you can call your supporters and endorse. But what about those who are not your supporters? What mechanism has the BBI team put in place for those of us outside the town hall meetings to be able to present our views? And what views are Kenyans going to present if they do not know what is in the report? Some of us have read the report from our smartphones. Does every Kenyan have a smartphone or airtime to go reading the report? Those are the questions.
Kenya time, Kenya, China ties.
Now, Kenya-China ties, your guess is as good as mine. It looks like we are beholden to China. At this juncture, it is reported in the press, and I believe it, that the Chinese ambassador said we should expect more flights from China. The audacity that he has to announce that, like Kenya is owned by China, is a telltale of the relationship between China and Kenya. It appears to be master and servant. We need to rescue ourselves from this sorry state of affairs.
Swali tu kwa ufupi, labda tuelezee mbona unasema ipo haja serikali kufunga mawasiliano yote ya China kuingia nchini, kisha zungumzia masuala ya BBI.
Ebu niseme kama Nark Kenya tuko na hofu ya kwamba serikali yetu juzi ilionyesha wazi imeruhusu ndege kutoka Uchina kuja hapa na kuleta watu kutoka China, na wanaruhusiwa kuingia kwa nchi bila kukaguliwa kikamilifu kama wako na virusi vya coronavirus. Ukiangalia nchi zingine ziko na mpango, watu wakitoka nchi ambayo iko na virusi, iko na watu wengi wagonjwa, hao watu wanawekwa quarantine, wanawekwa kando kwa nyumba ambayo imedhibitiwa na madaktari kwa muda wa siku zisizopunguza 14, ndivyo wajue hakika hao watu hawana virusi, wanaweza kuambukiza Wakenya. Lakini juzi juzi tumeona ndege ikija na tumeona mawaziri wakisema hao watu wa China ati wakiingia hapa nchini ni kama wameombwa. Wameombwa kwa hiari yao wasitembee kwa siku 14. Jiulize, nani aliwabeba kuwapeleka kwa manyumba zao? Si ni Wakenya na mataksi? Na kama ni gari zao, si madriver ni Wakenya? Nani anawapikia? Hiyo ni kusema ni kama serikali inatuweka wazi tuambukizwe na hizi virusi bila kuwa na mpangilio wa kuzuia virusi visiingie Kenya. Na ukiangalia ile matayarisho serikali imefanya, tumeambiwa kwa sasa wako na vitanda 11 za wale wanaweza kuwa wameambukizwa. Hii virusi ikiingia Kenya, vile tumeona imeingia nchi zingine, inapata watu wengi. Mtu mmoja anaweza ambukiza kijiji kizima. Ukienda kanisa, ukienda wapi, tumeona Korea ya South Korea, ni watu tu walienda kanisa na sasa virusi vimeenea huko sawa sawa. Sasa Kenya tukijiweka bila kujivijari na hatuna uwezo mwingi kama nchi zingine vile zinaweka mambo ya kuzuia virusi na kuangalia wale wameambukizwa tayari, ni kusema Wakenya wako hatarini na serikali imesahau ya kwamba kazi yake ni kulinda Mkenya, kulinda maisha na afya ya Mkenya. Mambo ya BBI, hofu yetu tangu ripoti itolewe kule Bomas of Kenya mwaka jana, Rais alitangaza hadharani ya kwamba watatoa kopi za kutosha Wakenya waweze kujisomea na ndivyo Wakenya waweze kutoa maoni yao. Sasa twaharakishwa na town hall meetings ambazo zinaitwa marafiki ya wale wanaitana, twaharakishwa kwa mikutano ya kukubaliana na BBI ambayo si kila Mkenya anaenda, na hakuna mpangilio ya kupanga ile kamati ya BBI ichukue maono ya wale wako na maono tofauti na hawakubaliani na BBI. Ni kama tumewekwa bandage kwa macho tusione ni wapi tunaenda na twakimbizwa haraka haraka. Ni jukumu la kila Mkenya kukataa mambo yote ambayo haiambatani na katiba, na ndio tunatoa kofia kwa watu wa Nyeri wale walikuwa kwa BBI Town Hall meeting, wale walikataa kuendelea mbele wakasema leta copies kwanza tujisomee. Hata zile katiba tumekuwa nazo, mijadala ya katiba mara mbili, ile ya 2005 ambayo Wakenya walikataa kwa wingi, ile ya 2010 ambayo sasa ni katiba yetu. Copies lazima zipatiwe Wakenya, Wanajisomea, na maono lazima itolewe, sio kwa chama. Hata mtu binafsi akitaka kwenda, kulikuwa na nafasi ya vikao vya kila mtu kuenda. Sasa twaharakishwa, watu wanaitwa ni kama invitation ya harusi kwenda mbele ya ile kamati ya BBI. Wako na haraka, wanafunga, wako na haraka sana. Twapelekwa wapi bila kuelewa ni nini? Hiyo ndio maswali tunauliza. Na mambo pia ya Nairobi City County, tunakubali ya kwamba iko matatizo ambayo ni ya kipekee katika mji wa Nairobi, sababu gavana ako kwa kesi na hana deputy. Lakini hata tukiwa na matatizo, katiba inasema nini wakati serikali kuu inakubaliana na serikali ya kaunti ichukue mamlaka ya kaunti? Lazima wenyeji wa kaunti wajulishwe, kuwe na public participation, lazima assembly ipitishe. Katika Nairobi, assembly ilipaput, ilijifanya kupitisha serikali ikiwa imeweka mkataba na kutangaza hadharani ya kwamba wamechukua mamlaka ya Nairobi. Hiyo ni kinyume ya katiba. Tunaambia serikali fuata katiba. Kwa kila jambo fuata katiba. Mbona unatuambia turekebishe katiba kwa BBI, katiba yenyewe wewe huwezi fuata? Hiyo ndio swali kubwa. I think that's enough of the Swahili version. Yeah. Thank you very much. Oh. Oh, yeah. Hapana, hiyo lugha kila mtu hataelewa. Nipeleke kando kama hiyo ndio unaomba. Tusifanye lugha ya taifa, ni lugha moja za wana.